Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comments au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African? Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria, Return of Champion. Umeweza kushuhudia mabingwa hao wameweza kurejea kwa mara nyingine tena, hususan kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara baada ya kuweza kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na Rivers United. Klabu ya Young African ikielekeza nguvu zake zote kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kukosa kombe hilo kwa mara nne mfululizo. Sasa hivi wamekuja na surprise nyingine, kila mechi ni goli na kila mechi ni ushindi. Umeweza kushuhudia kutoka mchezo wa kwanza mpaka raundi ya tano sasa hivi wakiweza kuibuka na ushindi na kuweza kuondoka na pointi 3 kwa kila mchezo. Sasa hicho kimefanyika chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi kwa ajili ya kuweza kuongeza chachu ya mashabiki kuweza kuipenda klabu yao. Sasa unafahamu kuhusiana na uwekezaji wa GSM, na hapa nazungumzia wale watu ambao wanasimamia michakato yote ya usajili pamoja na fedha za kuweza kuwalipa wale wachezaji wakubwa ambao wanakuwa wanawaleta pale klabu ya Young Africans. Sasa unafahamu kuhusiana na issue pia ya Clatous Chota Chama kuweza kujiunga na klabu ya Young African. Taarifa hizi zimeweza kuenea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kiungo huyo wa zamani wa klabu ya Wekundu Msimbazi, sasa hivi anakipiga pale Berkane FC ya nchini Morocco. Unafahamu kwamba Chama aliweza kutweet kwenye mitandao yake ya kijamii kuhusiana na yeye kuweza kuondoka ndani ya Berkane FC baada ya mambo kuweza kuwa magumu. Unafahamu kwamba Chama sasa hivi amekuwa pale anapitia wakati mgumu, hususan timu yake kwenye kuweza kukosa matokeo kwenye ligi yao huko nchini Morocco. Kwa hiyo Chama akaweza kuomba kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Berkane FC. Sasa klabu ya Young African ikaonesha nia ya wazi chini ya wawekezaji, hapa nazungumzia GSM, kuhusiana na kuweza kumleta Chama ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa Clatous Chota Chama ilikuwa bado hajaweza kuzungumza kuhusiana na yeye dili lake la kwenda Yanga liko vipi, baada ya viongozi wa Yanga kuthibitisha kwamba wanamtaka Chama. Sasa Chama mwenyewe ameweza kukili na ameweza kuambatanisha na ujumbe huu ambao mimi nimekusogezea hapa Winner Media, aweze kujua nini ambacho kinachoendelea kati ya Chama pamoja na Yanga. Anasema kwamba ni kweli nimepokea taarifa za viongozi wa Yanga kuweza kutaka saini yangu ya kwenda kujiunga na klabu ya Young African dirisha dogo la usajili. Akasema kwamba mimi bado nina mkataba na Berkane FC ya huku nchini Morocco, ila Yanga ni timu bora na ni timu nzuri kwa timu yoyote kubwa upande wa Afrika Mashariki huwezi kuacha kuitaja klabu ya Young African. Kama Yanga watafikia makubaliano na klabu yangu ya Berkane FC kuweza kuona namna kuweza kuvunja mkataba, kwa sababu bado nina mkataba na klabu ya Berkane, basi niko tayari kuweza kujiunga na klabu ya Young African kwa sababu nina imani kwa mipango yao walionielezea na kwa namna timu yao ambavyo ina perform kwa sasa na kikosi walichonacho, nina imani ni sehemu nzuri na ni sehemu salama chini ya kocha Nabi. Nafikiri kama wakiweza kufanikisha hilo, basi kwangu hakutakuwa na shaka, niko tayari kwenda Yanga. Bana, hiyo ndo kauli ya Clatous Chota Chama baada ya kuweza kuambiwa kuhusiana na dili la Yanga kuweza kumtaka. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe umeipokeaje Chama kwenda Yanga?